Habari za mapumziko, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Rais mstaafu wa awamu ya pili nchini Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewataka Watanzania kuendeleza utamaduni wa kusaidiana katika majanga mbalimbali yanayotokea, kwa kuwa hakuna binadamu au serikali yenye uwezo wa kufanya kila jambo bila ya kushirikiana na wananchi wake. Rais huyo mstaafu wa awamu ya pili ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa matembezi ya hisani iliyokuwa na lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwasaidia watu waliokumbwa na tetemeko la ardhi katika mkoa wa Kagera, ambapo katika matembezi hayo zaidi ya shilingi bilioni 1.5 zimepatikana.
Kwa kweli janga hili ni letu sote, ni letu sote kama Watanzania, kwani walioathirika ni baba zetu, mama zetu, watoto wetu, ndugu zetu na wenzetu wa hali zote.
Katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Ziwa, lakini haswa sehemu iliyoathirika zaidi ni mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba, ambapo vifo 17 vilitokea, majeruhi zaidi ya 253 waliripotiwa, nyumba takriban 840 ziliharibika kabisa, lakini nyingine zaidi ya 1300, 1264 zilipata nyufa na majengo 44 ya taasisi za serikali yaliharibiwa. Sasa ukweli ni kwamba kwenye majanga haya ya kitaifa, nilikuwa naongea na wenzangu, hakuna serikali hata taifa lilokuwa na tajiri kuliko yote duniani ambalo linasema kwamba labda mwaka fulani litapanga bajeti kwa ajili ya tetemeko la ardhi litakalotokea eneo fulani.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Kamati ya uongozi wa chama cha wananchi CUF nchini Tanzania kimewataka vijana kuacha kutumiwa vibaya na wanasiasa kwa kuwadhuru viongozi wa chama hicho ili kukivuruga chama, kwani kufanya hivyo matokeo yake ni kuishia mikononi mwa jeshi la polisi na kuchukuliwa hatua zaidi za kisheria. Mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF Bwana Julius Mtatiro amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akielezea jaribio la kutaka kutekwa kwa mkurugenzi wa fedha na uchumi wa CUF Bwana Joram Bashange lililotokea jana jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunataka jeshi la polisi liendelee kuchukua hatua, upelelezi ukamilike wa tukio hili, na kwa sababu RB ipo na kila kitu kimeshafanyika, vijana hao waliohusika na kitendo hiki cha utekaji wapelekwe mahakamani na kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Lakini tunatoa tahadhari kwa vijana wengine hawa Interahamwe ambao wanafanya kazi na Profesa Lipumba kwamba hatutakuwa na msalia mtume. Vijana lazima wafuate taratibu, vijana lazima waheshimu sheria na wasijiingize kwenye vitendo vya kijinai.
Kwa vijana wale waliniteka majira ya asubuhi, nikang'ang'ana nao, lakini bahati nzuri na majirani zangu na wananchi wa mtaa wakatoka kwa wingi, wakaweza kuwadhibiti, wakaliweka kigingi kwenye gari. Kwa hiyo dereva alipokuwa analazimishwa aondoke, gari ikawa haliwezi kuondoka, na hatima yake tukafanikiwa kuwadhibiti, na ndipo tukachukua hatua za kuwaita polisi kutoka kituo cha polisi Buguruni, ambao walionyesha ushirikiano mkubwa sana, wakawachukua.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Kawe Bwana Muta Lwakatare amewataka vijana katika kata hiyo kutumia fursa ya kupata mafunzo ya uendeshaji wa mashine mbalimbali zikiwemo za ufyatuaji matofali pamoja na mashine ya utotoaji vifaranga ili kuwawezesha kupata mashine hizo kwa lengo la kujiajiri na kujipatia kipato. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo katika mafunzo ya vijana hao yaliyoanza leo, diwani huyo wa Kawe amesema pia ataanzisha vituo vya vijana ambapo kwa umoja wao watawezeshwa kupatiwa mashine hizo kupitia mfuko wa diwani aliyouanzisha.
Kwa sababu ninataka nianzishe senta kila mtaa, ambayo senta hizi za kila mtaa zitakuwa na mashine mbalimbali. Vijana watakuwa wanakuja pale kwa ajili ya kupata ajira. Malipo tutaangalia jinsi ya kunegotiate na hawa watu wa iTech, jinsi ya kuwalipa taratibu kupitia kwa mfuko wa mheshimiwa diwani.
Kwa hiyo hilo swala nadhani litaenda vizuri kabisa, na sasa hivi ndo tunafanya semina kidogo, vijana wajitambue, kwa sababu unaweza ukampa mashine leo, hajui jinsi gani ya kuifanyia, hajui matumizi yake, hajui faida yake, hajui athari zake. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kuwapa wao mafundisho, wakishajua ni nini wanakifanya waweze kuweza kuzitumia vyema na kwa uzalishaji katika maendeleo yao ya kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakie mapumziko mema ya mwisho wa wiki.
Kurasa.